Habari za wakati huu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Karibu, karibu sana. Ni siku nyingine, ni siku adhimu kwa wewe ambaye umeamua kutufuatilia kupitia Islaah Islamic TV na kufuatilia matangazo yetu ambayo yanatoka moja kwa moja kupitia studio za Islaah Islamic Foundation ama Islaah Islamic Dua Center, ofisi ambazo zipo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Leo niko hapa kuweza kumkaribisha Alhaji Dr. Sulle akiwa na jambo adhimu la kuweza kukujuza wewe ambaye muda huu umechukua nafasi yako na kukaa hapo kufuatilia Islaah Islamic TV. Kama ambavyo unaona kushoto kwangu na kulia kwangu kuna watu ambao wamekaa wananitizama. Mimi sijui wamekuja kwa ajili gani, sijui wamekuja wana majukumu gani hapa ambayo yamewaleta, lakini jukumu la kuweza kukufahamisha hawa ni kina nani na wako hapa kwa ajili gani anayo Alhaji Dr. Sulle, na kukufahamisha kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho kimewaleta hawa watu kuja kukaa hapa. Wakati tunamsubiri Alhaji Dr. Sulle, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Muda si mrefu atakuja hapa na kuweza kukujuza kwa undani zaidi hawa ni kina nani. Islaah Islamic Dua Center ni taasisi ambayo inajihusisha na kutoa huduma kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali ya kibiolojia na ambayo sio ya kibiolojia. Uko huko mtaani, pengine kuna mtu unamsikia ama wewe mwenyewe unasumbuliwa na maradhi kama kisukari, pressure, vidonda vya tumbo sugu, UTI sugu, pengine una tatizo labda la tezi dume kwa wewe mwanaume ama kwa wewe mwanamke una changamoto ya uzazi, basi huduma zote zinapatikana hapa Islaah Islamic Dua Center. Na pia kwa wewe ambao una matatizo ya mashaitani, vifungo vya kichawi, nuksi, majini, wewe binti ambaye unasumbuka miaka dahari, hujaolewa, hujapata ndoa, huna hata mchumba wa kuja kukuchumbia nyumbani, ama posa zinakuja alafu zinakimbia, zinapotea, mume anaingia mitini, basi hapa utapata nafasi ya kupatiwa matibabu ya dua na visomo vya ruqya ya kisheria. Lakini pia utapata nafasi ya adhimu ya kukutana na Alhaji Dr. Sulle na kukuhudumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukifika hapo utapata utaratibu hapo chini wa kuweza kufungua file na kuingia kwa daktari, na daktari ndo ataamua wewe tiba yako iko kwa upande gani. Lakini kwa wewe ambao una matatizo kwenye biashara, pengine biashara zako haziendi, ni mkulima, ni mfugaji, matatizo haya tunakuja kutoa hapa changamoto hizo zote za vifungo vya kichawi, nuksi na majini, yote yanatolewa hapa. Suluhisho ni moja tu, Islaah Islamic Dua Center. Jina langu mimi ni Farida Saif, nyuma ya kamera yupo Director J. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii ikiwemo TikTok, Facebook pamoja na Instagram.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa Islaah Islamic Foundation ambayo ni taasisi inayotoa huduma za kijamii ikiwemo kliniki ama vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center pamoja na platform za mitandao ya kijamii YouTube Islaah Islamic TV, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Kwa majina naitwa Alhaji Saif Hassan Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambao ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center. Natumia fursa hii kuwa mbele yako kukuletea taarifa muhimu sana. Naomba tumia fursa hii kunisikiliza kwa makini na kuyafanyia kazi kwa vitendo yale ambayo nitakwenda kuyazungumza hapa. Mpenzi mtazamaji, Islaah Islamic Foundation ni taasisi inayotoa huduma za kijamii ambayo ndani yake kuna vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center. Vituo hivi vya dua vina majukumu yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kutoa huduma ya matibabu ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia. Ikumbukwe jamii inazungukwa na changamoto za matatizo mbalimbali ikiwemo magonjwa, shida na matatizo mbalimbali au yale matatizo ya kibaiolojia. Sasa tunapozungumzia magonjwa tunazungumzia maradhi ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia, mukhalifati lilada ama ukipenda lilaada, magonjwa ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia.
Kwa kawaida magonjwa ya kibiolojia ni yale ambayo yanaweza kupimika kwa vipimo vya kihospitali. Yaani unaweza kuyagundua kwa kutumia ultrasound, MRI, echo, labda vipimo kama x-ray na reagent mbalimbali zinazotumika kufanya vipimo katika mashine za aina mbali mbali. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, kuna magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia ambayo haya hayaonekani kwa vipimo vya kihospitali. Ni magonjwa na matatizo ambayo mtu yanaweza kumpata, lakini huwezi kwenda kupima katika aina yoyote ya hospitali za magonjwa ya kibiolojia na ukagundua una tatizo gani. Na haya yapo, japokuwa kuna baadhi ya watu wanaweza kusema magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia hayapo kwa sababu mbona hayawezi kuonekana katika vipimo vya kisayansi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba duniani ameumba vitu kwa sampuli mbili. Ameumba vitu vilivyo katika sampuli ya kiroho na ameumba vitu vilivyo katika sampo ya kimwili. Vitu vilivyo sampo ya kimwili ndio vile vinavyoonekana, vinagusika na vinaonekana. Yaani unaweza kukigusa na unaweza kukiona. Na vilivyo katika sampo isiyokuwa ya kimwili, yani sampo ya kiroho, hivi havionekani. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akajiweka kwenye sampo ya vitu visivyo vya kiroho. Ndio maana hakuna mtu anaweza kumuona Mungu. Hakuna mtu anaweza kumshika Mungu. Hakuna mtu anaweza kumnusa Mungu. Manake ile mifumo mitano ya fahamu haimfikii Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu anaifikia hiyo mifumo mitano. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba vitu vilivyo katika mfumo wa kiroho ambavyo miongoni mwao ni upepo. Mungu ameumba upepo, upepo hauonekani. Yaani hakuna mtaalamu yoyote amewahi kutumia mkono wake kuushika upepo. Hakuna mtaalamu yoyote ameutumia mkono wake kuushika upepo, akaushika na akautumia, au akaumeza, akautia mdomoni, au akaunywa, au akafanya vyovyote, na watu wakaona kwamba hapa kashika upepo kauweka mdomoni. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu akajalia upepo hauonekani kwa macho. Yaani hakuna jicho la nyama linaloweza kuuona upepo ukasema huu upepo unavuma unatoka mashariki kwenda magharibi au kaskazini kwenda kusini. Huwezi kuona vitu kama hivyo. Sasa kutokuwa na mashine za macho za kuona upepo, au kutokuwa macho na uwezo wa kuona upepo, au kutokuwa na mkono uwezo wa kuushika upepo, ukasema hakuna upepo eti kwa sababu havishikwi wala havionekani, utakuwa bado hujamtendea Mwenyezi Mungu haki katika uumbaji wake. Lakini sio hiyo tu, kuna kitu kinaitwa akili. Mtu yoyote duniani ukimuuliza unazo akili, anakwambia ninazo. Lakini hakuna msomi yoyote anaweza kukuonyesha akili zake ziko wapi. Yaani ndani ya mwili wa mwanadamu akili ziko hapa. Yaani hii ndo box ya akili ziko hapa na wingi wake hapa. Hakuna mashine hiyo wala mtu anayeweza kuona kwa macho akili ilipo wala kiwango cha wingi wa akili. Lakini huwezi kukataa kuwa akili haipo kwa sababu haionekani kwa mitambo ya kisasa. Huwezi kusema akili haipo eti kwa sababu huwezi kuipima kwa vipimo vya kisasa. Akili ipo na kila mtu anayo. Unawezaje kujua akili ipo? Utatazama matendo ya yule mwenye akili. Darasani wanasoma watu 40, 50 au zaidi, standard 1 mpaka standard 4, pale wanafanya mtihani. Wanaopenya wapo na wanaofeli wapo. Wote walisomeshwa. Wenye akili wanafaulu, wasio na akili wanafeli. Ikienda standard 7, ikienda chuo, high school, na maeneo mengine ya mitihani, unapata wafaulu na wasiofaulu. Sasa unaweza kupima akili kwa kutumia kiwango cha matendo ya mtu. Akili unaweza kuipima kwa kutumia kiwango cha matendo ya mtu. Sasa viko viumbe Mwenyezi Mungu ameviumba havionekani, lakini madhara yake vitatokea au kutegemea na matokeo ya maisha ya mtu. Mfano, mtu akipatwa jini mchafu, pepo mchafu kamshika, huwezi kusema unaweza kumshika pepo ndani ya mwili wa mtu.
Utasikia tu mtu anapiga kelele akiwa ameombewa kanisani au amesomewa Qur'ani msikitini, anapiga kelele, anapiga kelele, tena anapiga kelele kwa mdomo wa yule yule muhusika, lakini huwezi kufika mahali ukaenda ndani ya ule mwili, hata kama ungekuwa pasta au shehe, ukamshika jini ukamtoa nje, alafu ukamwacha yule mtu yuko peke yake, haiwezekani. Yaani pepo mchafu atakuwa haonekani wala hashikiki, kwa sababu ni kiumbe asiyeonekana. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba. Sasa hata madhara yanayotokana na pepo mchafu katika mwili, awe kazuia mimba, awe kaharibu biashara, awe kavunja ndoa, au kaleta athari za kiafya, au kakuvunjia mahusiano, au kakufukuzisha kazi, au kakusababisha mambo mbalimbali ambayo wewe mtazamaji wangu unayaona na unasadiki kwamba haya yalinitokea, lakini yalikuwa si ya kawaida. Kuna nguvu za giza zilinipitia, ndiyo nikaipitia hii changamoto, ima ya kuachwa au ya kuharibikiwa biashara au kazi na mengine mengi ambayo wewe mtazamaji wangu unayaona. Inaweza kuwa ni nguvu za giza zinazosababishwa na shetani, japo hazionekani kwa macho. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba havionekani kwa macho, lakini vipo na vina athari. Lakini pia kuna sihiri, uchawi upo, hakuna mtu anaweza kuona, lakini manabii wote wamefundisha juu ya uchawi. Na kwa sababu manabii wanapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu, na yeye anatuthibitishia kuwepo kwa uchawi, basi uchawi upo na athari za uchawi zipo. Sasa vipi unaweza ukaona we una uchawi, ukajua we una uchawi au umeathirika na uchawi? Ziko dalili za kuthibitisha kwamba we umeathirika na miguso ya kichawi katika mwili wako. Sasa vipi tunaweza tukakusaidia? Vipi unaweza kujigundua kwamba una tatizo? Lazima vipatikane vituo vya watu wenye elimu au watu wenye elimu ambao hawana vituo, watakufikia wewe kukueleza dalili na njia za kujithibitishia kwamba una tatizo, kisha ukae chini utafute namna ya kutatua tatizo baada ya kujitathmini na kujitafakari kwa kina juu ya yale uliyoyasikia akielezwa na mtaalamu. Kutokana na sababu hiyo, taasisi ya Islaah Islamic Foundation tumeamua kukuletea timu maalum, kikosi kazi cha vijana wangu ambao niko nao kulia na kushoto. Vijana hawa watatembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi nzima ya Tanzania. Kwanza kutoa elimu juu ya huduma tunazozitoa Islaah Islamic Dua Center. Yaani wewe upate weledi. Hii Islaah Islamic Dua Center ni taasisi yenye vitu gani ndani yake, unaweza kufaidika navyo vipi na unawezaje kufika katika kituo chetu ukapata huduma, ukasaidiwa, ukatatua changamoto zako, mwisho ukarudi katika hali ya kawaida. Hapa ni pamoja na kutoa maelezo juu ya matibabu tunayofanya ya magonjwa ya kibaiolojia au magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia, lakini pia kueleza changamoto mbalimbali za kimaisha wanazozipitia watu, miongoni mwao changamoto wanazozipitia wafanyabiashara. Wako wafanyabiashara wengi wanafanya biashara sana, lakini wana changamoto kubwa katika biashara, hawafanikiwi katika biashara, wanachoma misingi yao katika biashara. Islaah itakupa fursa ya kuiboresha biashara yako, kuilinda na kuifanya iwe yenye faida na sio biashara ya hovyo hovyo. Lakini hawa watakupa elimu juu ya kufika kituoni kwetu na kujua wewe unayetaka kufanya biashara, hiyo biashara unayotaka kwenda kuifanya, hiyo kazi unayotaka kwenda kuifanya inaendana na nyota yako. Usilazimishe kufanya kitu hakifanani na wewe. Ukilazimisha ni sawasawa na kuendesha gari reverse bila ya kuangalia side mirror wala kugeuza macho nyuma. Mwisho wa siku utapata ajali, utaharibu gari yako na utaharibu vya watu, utaingia kwenye deni. Nini tunachokusaidia? Njoo Islaah Islamic Dua Center tukupe elimu kutokana na jina lako linavyoanza kwa herufi ya kwanza, we ungefaa kuwa nani? Usiseme mi nasoma nikawe daktari, kumbe wewe ulitakiwa uwe msanii wa mziki. Utasota sana.
Na ndiyo maana kuna watu waliosoma kwa sababu ya kutafuta nafasi fulani, amepata elimu lakini elimu haimsaidii. Wanasheria wangapi leo wako mtaani hawana kazi? Wana elimu ya kutosha. Lakini wanasayansi wangapi leo wamesomea ualimu hawana kazi? Kuna watu wamesomea ualimu ana degree, lakini mpaka umri unakwisha, wallahi hajapata kazi ya ualimu, kwa sababu kasomea kitu akiendani na kalba ya nyota yake. Mwisho wa siku unajifunga mwenyewe, huwezi kupata matokeo kwenye hilo. Ndio maana tunakwenda kuleta kikosi kazi hiki. Kikosi kazi hiki kazi yake ni kuja kukupa elimu na kukusaidia maelezo ya awali, Islaah Islamic Dua Center ni nini, huduma gani tunazitoa, vipi tunaweza kukusaidia kukutoa kwenye machozi ya maumivu na kukuingiza kwenye tabasamu la furaha. Timu hii ndio wajibu wake. Lakini pia itakueleza bidhaa ambazo Islaah Islamic Dua Center tunazizalisha, ambazo bidhaa hizi ukizipata na ukazitumia vizuri, basi changamoto zinazokuzunguka zitakuwa historia katika maisha yako. Yawezekana we changamoto yako maradhi yatakuwa historia. Yawezekana we changamoto yako ndoa itakuwa historia. Yawezekana we changamoto yako biashara itakuwa historia. Inawezekana we changamoto yako kazi itakuwa historia. Inawezekana we changamoto yako kilimo itakuwa historia. Yawezekana we changamoto yako ufugaji itakuwa historia. Ili mradi ukapata maelezo ya vijana wangu hawa na ukafuatilia huduma tunazozitoa na ukafanya yale tutakayokuelekeza katika kutatua changamoto zako, utaona mabadiliko na matokeo katika maisha yako biidhnillahi karim. Mpenzi mtazamaji, niitumie fursa hii kwanza kukushukuru kwa muda wako wa thamani sana. Naamini ulikuwa na mengi ya kufanya, lakini kwa sababu umetuchagua sisi na kutupa nafasi ya kutusikiliza, nitumie fursa hii kukushukuru kwa namna ulivyoweza kutupatia muda wako ili tukutumikie. Walilal hamdu, Mungu akulipe kila la kheri. Ikiwa haya tuliyoyaeleza hayakugusi moja kwa moja, basi jaribu kushare taarifa hii kwa wengine, huenda wako watakaokuwa na shida na matatizo ya mfano wa haya tuliyoeleza, na wewe ukawa sababu ya kutatua changamoto hiyo, ukajikuta umetoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu ya kumsaidia mtu mwenye tatizo ambaye alikuwa hajui aende wapi, atasaidiwaje kutatua changamoto yake bila ya kumkosea Mwenyezi Mungu na kumuasi, na hivyo ukapata malipo makubwa mbele ya Mola wetu mtukufu. Na bila ya shaka niitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru tena na tena na tena, na kukuomba kila mara, tafadhali kuwa karibu nasi ili upate kuona yale yanayoendelea kujiri mara kwa mara ndani ya Islaah Islamic Dua Center, taasisi ama vituo vya dua vinavyomilikiwa na Islaah Islamic Foundation, ndiyo taasisi mama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibuni sana vijana, nawatakia kila la heri, nawatakia kazi njema. Madamu Zai, najua mwalimu wa kikosi kazi, mpambanaji, msimamizi, karibu sana katika huduma zetu. Sasa hakikisha dunia inajua Islaah Islamic Dua Center tuna vitu gani, watu wafaidike navyo, kwa sababu naamini tuna vitu vingi watu hawajatufaidi. Yani kama 100 wamekula 2, bado 98. Zote nataka ziwafikie wafaidi kupitia sisi. Asanteni, shukrani sana.